Na wengine wangetamani nisiwe hata mkuu wa mkoa. Na nyinyi mnajua mbinu zinazotumika tu hizi za kulipa baadhi ya watu kuniandika vibaya, za kunitengenezea kashfa. Ziko mbinu zingine za watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji wanatoa kafara ambazo wananchi hawazijui, lakini zote zinatafuta kuniondoa maisha ya kwangu. Ndio wakaja kunipa story ya kwamba kuna story wameipata inamuhusu mama mmoja ambaye yule mama amepewa ujauzito na ametelekezwa, lakini yule mama amezunguka kwenye ofisi za serikali kuomba msaada hajapata, na mtu aliyempa mimba yupo. Nikasema okay, sasa umefanyaje? Anasema ameshajifungua na aishi kwa shida. Sasa mimi niliwaamini kwa sababu moja, sio story ya kwanza ambayo walishawahi kuniambia kama mkuu wa mkoa kwamba mkuu, unaonaje hii katika sehemu za mamlaka yenu, pamoja na yule mtu mwingine aliyeng'olewa macho, nafikiri mnafahamu hiyo story. Mimi sio kwamba nilienda kumfahamu yule mtu, ni waandishi wa habari wamekuja wakanieleza, tukaanza ku take action na mwisho wa siku tukampeleka mpaka kupima na nini, na baadhi ya vitu tulifanikiwa kumsaidia, na baadhi ya ahadi zingine na imani wanaendelea kutekeleza waliofanya nini, walioahidi. Mimi nakumbuka niahidi kama milioni 10 kumtibu, nikaahidi na Exactly, ni Gwajima yule anayejiita askofu ndio akasema, kwa sababu ile ni kujiita tu.
Ujauzito na fulani okay. Anayejiita.
Kuna process zile za kuwa askofu kwenye upande wa nani, na sisi tunaosoma Biblia siku moja tukipata nafasi ya kuchambua maandiko huko nako niko vizuri na nafurahia kwa nini namwamini Mungu katika hiyo area. Kwa hiyo tulichokifanya pale kilivyokamilika, wakaniambia wameshakamilisha kazi yao. Nikamuita yule program manager wangu, nikamwambia bwana, hawa watu wameniambia na 1 2 3, hakikisha mmebalance story as a professional. Mimi nataka kuangalia kwa nini watendaji wangu hawajamsaidia huyu mtu, kwa sababu ameenda Kisutu mahakamani, ameenda wapi, ameenda wapi, ameenda wapi. Na baadaye nikaja kuambiwa kumbe hawajamhoji wao peke yao. Yule mama katika kutafuta misaada alienda pia kwenye ofisi za ustawi wa maendeleo ya jamii. Alipofika kwenye zile ofisi, wale wenye ofisi wana mahusiano na Uhuru FM kama sehemu ya story, wakawajulisha kumbe na Uhuru FM walishawahi kumhoji yule mama. Akasema kwa hiyo story imefikia mpaka hiyo hatua. Lakini mama ameenda mpaka Oysterbay polisi, akasema akamwambiaje, hawajamsaidia. By that time wakati anaenda ilisemekana ya kwamba yule bwana ameitwa kwenye mambo ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo akamwambia subiri kwanza. Kwa hiyo mama anabaki anahangaika hangaika tu. Akasema anyway, wale waliokuwa maadui zao wa miaka nenda rudi leo wamekuwa marafiki zao. Maana yake kumbe nilikuwa nakimbia katika vita ya madawa kulevya nikiamini ya kwamba naweza kuwa salama pale, naweza kucheza pale, naweza kucheka pale. Kumbe nilikokuwa nakimbilia ndio maadui wamenifukuza. Unakimbizwa hapa na maadui, wanaenda, unakimbia, unakimbia, unategemea unaenda nyumbani kwenu. Unafika nyumbani kwenu unamkuta kaka yako ndo amechukua kisu, yeye ndo anakumalizia kukuchoma. Alafu maadui zako.